Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko ambao kinakuja kila wakati kwa ajili ya kuja kupatia ule ukweli wa asili, ukweli ambao ulikuwa bado haujawahi kusikia. Mpendwa msikilizaji, Mwenyezi Mungu ana lengo kuu zaidi sana katika mafundisho ni kwa ajili ya kupatia ule ukweli wa 100%, ule ukweli ambao hauna itilafu yoyote ile ndani yake. Ukweli ambao utasababisha wewe unamjua Mwenyezi Mungu wa kweli. Ukweli ambao utasababisha wewe kurisi ufalme wa mbinguni. Ingawa wengine wana maswali na kusema kwamba haya mafundisho yatasaidia nini? Mwenyewe unaona msikilizaji, kila kipindi ambacho unaenda kusikiliza unaona kwamba uwepo wake Mwenyezi Mungu upo. Ingawa wengine wako pale kwa ajili ya kupinga, lakini haijamaanisha kwamba ingawa wanapinga ndio kwamba ni uongo. Mada sio hiyo. Tayari umeona Mwenyezi Mungu anapenda kutupatia ufunuo mwingine katika kipindi hiki. Mada ni hatari ya ponografia katika maisha ya Mkristo, aidha maisha ya mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba mada ya siku ya leo ni mada muhimu sana. Sijasema kwamba mada zingine ambazo tumeshawahi kuziongelea kwamba sio muhimu. Pia ni muhimu zaidi sana kwa sababu ni janga ambalo linakumba ulimwengu kwa wakati huu. Ni jambo ambalo linaendelea na sio tu kwa watu ambao wanaoitwa kwamba ni watu wa duniani, au ulimwengu, wanaotembea katika mapenzi ya ulimwengu, bali pia katika wale wanaojiita kwamba nao pia kwamba ni Wakristo, kwamba ni waumini, kwamba wanamjua Mwenyezi Mungu. Lakini hili ni janga ambalo linakumba karibu kila kitengo, kila watu wameshaingia katika mtego huu wa Ibilisi kuhusiana na ponografia. Na hatutaongea tu kuhusiana na ponografia, tutagusia pia kuhusiana na masturbation, kupiga punyeto. Naanza kuomba radhi kwanza kwanu nyinyi ndugu zangu ambao mtasikiliza kipindi hiki. Naamini kwamba katika mafundisho haya kutakuwa maneno fulani fulani ambayo yatakuwa ya aibu ninapoyaongea, lakini itanibidi kuongea tu kwa sababu ni kwa ajili ya kuleta ule ukweli uliopo. Hakuna aibu mbele za Mwenyezi Mungu ikiwa watu wanapenda kuweka kila kitu vizuri. Maana itakuwa aibu namna gani kuongea kitu wakati wewe mwenyewe hicho kitu ambacho ni kibaya cha aibu unakitenda. Kwa hiyo ni vizuri kukiongea ili watu wapate kujua kwamba yale wanaoyafanya sio vizuri. Kwa hiyo tutaenda kuyaongea. Kwa hiyo naomba kwa wale wote ambao wanajua kwamba wana watoto na vingine, wewe itakuwa muhimu zaidi sana unasikiliza sehemu ambayo ni nzuri, ili kwamba upate kuelewa vizuri, Mwenyezi Mungu aende kukutoa katika hilo tatizo ambalo linakusumbua kila wakati. Wapendwa, mafundisho ya siku ya leo ni magumu. Kwa sababu ni magumu magumu, tutaongelea katika ulimwengu wa kimwili, kiroho na kisaikolojia. Namna gani hilo tendo, hayo mambo kuhusiana na ponografia, aidha filamu za ngono zinavyosumbua na zinavyoharibu zaidi sana mwanadamu. Na namna gani tunaweza tukafanya ili kwamba tuepukane na hilo tatizo, ili kwamba Mwenyezi Mungu atuokoe katika hayo. Ni kitu gani ambacho tunatakiwa kukifanya? Maana tunajua kwamba kuna baadhi ambao wanafanya mambo kama hayo ya kuangalia filamu za ngono, lakini wenyewe wanaangalia, ila baada ya kuangalia roho zao zinahuma. Yaani inamaanisha kwamba hawafurahii kitendo wanachokifanya, wenyewe hawafurahii. Na kuna wengine ambao wanakifanya kitendo hicho na wanafurahia wanapoangalia, wanapoona filamu hizo. Na ndivyo ilivyo hata kwa wale wengine ambao wanaopiga punyeto, waweza kuona masturbation. Nao pia ni hivyo, kuna baadhi ambao wanajisikia vibaya na wengine wanafurahia. Kuna wengine ambao ni baada ya wiki moja, aidha mara moja kwa wiki, aidha mara moja kwa mwezi, wengine miezi miwili, anafanya kitendo hicho. Baada ya hapo tena naomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, halafu tena yanarudia yanarudia hadi wengine wanashindwa hata cha kufanya. Wanasema hatujui ni kitu gani ambacho kitatokea kwa sisi ambao tunafanya hivyo. Na Swali fulani ambalo kuna mpendwa ambaye aliandika kwenye moja kati ya video akiuliza kwa wale watu ambao wanafanya hiyo masturbation ni nini kitawatokea, wataenda wapi? Kwa hiyo ni muhimu, na mimi niliandika kwamba vizuri jinsi umefanya, kwa sababu tayari kipindi hicho kiko njiani. Yaani ndio tulikuwa katika sehemu, katika wakati wa kuandaa ili tuje kuwapatia wapendwa wasikilizaji yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaongelea kuhusiana na hivi vitu viwili ambayo ni kuangalia hiyo filamu za ngono na masturbation. Nitatumia masturbation zaidi sana, kwa hiyo mapunyeto na vingine ni kama vile kigumu zaidi sana kuongea zaidi sana. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, utajiuliza kwa nini mada hii haiongelewi zaidi sana katika ile mikusanyiko ambayo mnasema kwamba ni makanisa, au za majumba, madhehebu. Kwa nini wachungaji wenu hawagusii zaidi sana hii mada na wengine hawaigusii kabisa? Mnaweza mkajiuliza kwa nini hawagusii, wapendwa wasikilizaji? Mimi nitawaambia kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu. Ni kwa sababu kuna baadhi, sio wote, baadhi sio wote, lakini walio wengi kati yao mnaoita kwamba ni wachungaji wenu wako katika hii hali ya kufanya kitendo hichi cha kufanya hiyo masturbation na kuangalia filamu hizo za ngono. Hii nasema tena nakaza maneno kwa sababu wanajijua gisi wanavyokifanya. Yale wanayoyafanya wanayajua. Kwa hiyo mimi nakuja hapa kudhibitisha tu, na hicho itakuwa vigumu zaidi sana mpendwa msikilizaji kuongelea kitu. Hata wakati unapotazama ninapoleta mada mbalimbali, mpendwa, usifikiri kwamba naleta mada tu kwa sababu ya mapenzi yangu mimi mwenyewe. Hapana. Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikakiongea hapa kama hii mada ambayo iko hapa, wakati na mimi pia kwamba nafanya mambo kama hayo, itakuwa vigumu mimi kuja kuongea vitu kama hivi. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo natakiwa kwanza kuepushwa, natakiwa kwanza kutolewa katika mambo yote kama hayo, ili Mwenyezi Mungu apate kunitumikisha nije kuongea yale mambo ambayo na mimi siyafanyi. Maana itakuwa vigumu zaidi sana. Utakuta leo mtu anasimama ambaye anajiita ni mwinjilisti, anasimama mbele ya umati wa watu, anasema mwache uasherati, lakini jioni watu wanamuona anatoka katika nyumba za waumini wao wanawake ambao ni wajane. Watu wengine wanadhibitisha kwamba kweli kitendo hicho wanakifanya. Sasa haya yatakuwa mafundisho ya namna gani wewe unapanda jukwani kukataza kusema kwamba jambo hilo si nzuri, lakini tena watu wengine wanakuona, waumini wengine wanakuona, wanadhibitisha kwamba ni wewe unayefanya mambo kama haya. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo wapendwa mnatakiwa kuyajua kwamba hii mada tunayoongelea sio mada ambayo ni rahisi, ni mada ambayo ni ngumu zaidi sana mpendwa msikilizaji. Ni mada ambayo inatakiwa Roho Mtakatifu akusaidie ili namna gani ujue namna gani utajitosha katika hii hali ya ponografia, filamu na hizo masturbation. Kwa hiyo tutaenda kuangalia hayo mambo yote ndani ya maandiko, tuangalie maandiko yanasema namna gani na ni kitu gani ambacho kinasababisha hayo yote yatokee. Hayo wapendwa wasikilizaji, tutaenda kuiangalia. Nimeanza kusema kwamba kuna baadhi ambao yanawasumbua zaidi sana wanapoangalia filamu. Utakuta kuna watu ambao wanatumia kompyuta, wengine wanatumia tuseme hata television, wengine wanatumia simu zao za smartphone. Wanaangalia, wengine wanatumia ma MB ili kuangalia hizi filamu na kuangalia ni namna gani wanavyofanya mambo kama hayo. Wapendwa wasikilizaji, hii sio siri, ni mambo ambayo yanashangaza zaidi sana. Na nyinyi, aidha wewe kati ya wasikilizaji wangu ambao mnasikiliza haya, utakuta kuna baadhi ambao wananiandikia mambo mengi zaidi sana. Baadhi wananipatia nguvu ya kuendelea vizuri, wengine wananikashifu, wengine wananitusi. Hakuna shida, lakini utakuta wale ambao wanakuja kukupatia sijui wanasema wewe unafanya hivi, wewe ni hivi. Utakuta haya mambo nitakayoyaongea hapa wako ndani yao, lakini ni wao ndio wa kwanza kuja kupinga haya ninayoyaongea, wakati wenyewe hawajiangalie kwanza wanachokifanya ni kitu gani. Na nimesema kila wakati kwamba kuna watu ambao wako hapo kabisa kwa ajili ya kupenda kupinga, lakini kuna wengine ambao wanajua kwamba wanafuatilia watu wengine ambao hata mambo ya kimungu hawayafanyi, lakini utakuta hao wanawasupport vizuri zaidi sana, na kuongea na kuangalia kila wakati hata video ambao wanatumika, lakini sio za kumtukuza Mwenyezi Mungu hasa namna gani, lakini wako hapo kwa ajili ile elimu ambao wamepata. Wanapenda watu waongelee yale yale ambao wamepata. Kuna ndugu fulani ambaye nimefurahia zaidi sana comment ambayo aliweka, Alisema kwamba unajua wakati mnaposikiliza haya mafundisho ya huyu kaka, ni vizuri zaidi sana muache kwanza ule ushabiki, muache kwanza yale mambo mengine ya dini zenu pembeni. Nilifurahi sana kusoma hiyo comment. Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi unapochunguza mafundisho ambayo tunayotoa hapa wapendwa, mimi sihubiri dini fulani. Mimi siko hapa kwa ajili ya kuhubiri dini fulani. Maana nimewaonyesha kila wakati kwamba hakuna dini ambayo inayofanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu hapa chini ya jua. Kwa hiyo dini si muhimu. Hii nasema na kaza maneno. Hii nasema hivi. Wengine wanaweza wakaumia na vingine, lakini nakwambia dini ambazo zimekuja, tumeziona hizi zimekuja ni kwa sababu ya wazungu walizozileta. Na hawakuwa na lengo ya nini? Ya sisi kupata kujua Mwenyezi Mungu. Tulimjua tangu awali. Hatuna haja ya kuambiwa na wazungu kwamba Mungu anafanya hivi. Tunajua. Kwa hiyo hayo yako ndani ya mioyo yetu. Sasa nilifurahia zaidi sana na Mwenyezi Mungu akubariki kweli kwa kile ambacho tunachokiona zaidi sana, na ni vigumu zaidi sana kwa wenzangu kama mimi walivyokuwa, kama mimi nilivyokuwa, maana na mimi nilitokea huko huko katika Ukristo huu wa Jumapili, kila wakati ngoma ndili ndili ndili. Kwa hiyo ni vigumu zaidi sana hata wakati na mimi ninaposikia mambo mengine tofauti tofauti na jinsi nilivyofunzwa, ilikuwa inaniuma. Kwa hiyo naelewa, siwezi nikawakasirikia aidha kusema kwamba oh nini ni watusi, hapana, kawaida tu. Lakini msifikiri kwamba mkinavyosema kwamba oh ni mafundisho ya kishetani, sijui wewe unatumiwa na shetani vingine, kwamba yataniumiza, aidha yatasababisha kwamba kwa sababu mnasema hivyo kwamba ndio ni uongo. Hapana, sio uongo, ni ukweli. Unaweza ukapinga upinge upinge, lakini ukweli uko pale pale. Kwa hiyo wale ambao watapinga wataendelea kujisumbua bure. Msifikiri kwamba labda mkipinga hata kunitusi sasa vingine. Wengine wanasema kwamba wewe ndio kwanza utengeneze kwanza sijui kama Kiswahili chako kiwe vizuri. Halafu uje sasa ufundishe. Unaona, hiyo ndio tatizo ya sisi watu weusi. Ndio nasema kila wakati. Unaingia kwenye Kiswahili. Kiswahili changu mimi siwezi nikaongea kama wewe. Haiwezekani. Mimi ni mimi nabaki mimi tu. Kwa hiyo jinsi ninavyoongea mimi ni mimi tu, ndugu yangu. Na lengo zaidi sana ni kwamba mpate kunielewa. Ikiwa message inawafikia, iwe vibaya, iwe vizuri katika masikio yenu, lakini munisikilize kile ambacho mimi ninachokiongea. Hiyo huo ndio muhimu. Maana nikiongea kwenye lugha yangu kwa mfano ya asili hapa, hakuna mtu ambaye atanisikia. Lakini kama mtu anaongea Kiswahili na mtu anajitahidi, unampatia kwanza pongezi ya kusema anajitahidi bwana. Na hatuko hapa kwa ajili ya kuonyesha kwamba tunajua Kiswahili, tuko hapa kwa ajili watu wasikilize kile ambacho Mwenyezi Mungu anapenda wasikilize. Kwa hiyo napenda kusema kwamba wale wanaoanza kuongea kuhusiana kwamba lugha yangu aidha Kiswahili sio kizuri, ni hao ndio watatoka huko wataingia kwenye mwili wangu, wataanza angalia kipua chake, angalia kipara, aidha vingine huko namna gani. Hivyo ndivyo tulivyo tu. Na subiri hicho kingine kipande, kwa sababu mnapoanza kwenye lugha, mtapanda kwenye mwili, mtaanza hey, angalia jinsi alivyo na vingine. Lakini tutaenda wapi? Sio vizuri. Kwa hiyo tuongee kama watu wazima. Kuna baadhi ya ndugu zangu ambao wanafanya vizuri, wanaleta maandiko, wanapinga maandiko vizuri vizuri. Mungu awabariki zaidi sana, kwa sababu ni hivyo. Na kuna wengine ambao wanapenda kujua, wako serious, wanapenda kujua kweli kweli. Na ndio maana kwa mfano kama ndugu ambaye ameuliza hiyo swali kuhusiana na watu ambao wanafanya mambo ya masturbation, hao wataenda wapi na vitu vingine? Huyo anapenda kujua. Anapenda kujua, yuko serious. Kwa hiyo anapenda kujua, na hivyo Mwenyezi Mungu hawezi akatililia watu ambao wanapenda kujua, lakini watu ambao ni waubishi hamna. Hatupo. Kwa hiyo swali zote ambazo mnajiuliza nazisoma wapendwa, comment, lakini muda wa kuandika mimi naukosa zaidi. Ila nasema kila wakati kwamba msiwe na woga, aidha msiwe na shaka, msiwe na kila jambo litakuja. Kama kwa mfano katika haya mafundisho swali nyingi zitajibiwa kwenye haya mafundisho ya leo. Kuna swali nyingi ambazo umeuliza zitajibiwa humu humu. Kwa hiyo unaposikiliza utakuja kugundua kwamba hili swali ambalo nilikuwa nalo jibu ni hili. Na kuna ndugu mwingine ambaye ameandika kwamba mimi nafanya hivi labda ni kwa sababu ya kupenda kupata pesa za YouTube. Haya, hapo umeenda mbali. Hapana, sio hivyo. Lengo langu sio hivyo, mpendwa msikilizaji. Hata wakati ikiwa YouTube wanalipa namna gani, aweza wanafanya namna gani, mimi sijui. Labda naweza niangalie aidha vingine, lakini hilo sio lengo. Hilo sio lengo, mpendwa msikilizaji. Lakini unajua kwamba hata wakati tunapofanya hii kazi ni kazi. Kwa sababu inataka kila mwanadamu ana masaa 24 kwa siku. Na katika hayo masaa 24 kuna wakati wa kulala, kuna masaa ya kulala, kuna masaa ya kutumika kazi, kuna masaa kwa ajili ya familia yako pia. Hayo yote ni masaa ambayo sisi sote tumepewa kama vile wanadamu.
Na katika hayo hayo ndipo tunapata wewe muda tena wa kutayarisha vipindi, kwa sababu siwezi nikaja hapa moja kwa moja nje kuongea kitu ambacho sikutayarisha hata mbele zenu mtaanza kunicheka, oh, anaongea kitu gani? Lazima nilete na vidhibitisho, niangalie, nipekue Biblia ni wapi ambako hiki kinasemekana. Haya yote ni huu ni muda. Maana kipindi kama hiki cha leo ni muda sasa wa wiki mzima nakitayarisha. Wiki mzima. Ingawa siwezi nikafanya kila siku, lakini utakuta kwa siku labda nachukua hata masaa mawili natayarisha polepole hadi muda huu ambao niko hapa hivi nilikuwa natayarisha. Na baada ya hapa ni kesho yake moja kwa moja kipindi kingine naanza kutayarisha hivyo hivyo. Kwa hiyo mpendwa, usifikiri kwamba niko hapa kwa ajili ya kupoteza muda wangu, hapana. Sasa niko hapa kwa ajili ya pesa. Mimi natumika, nafanya kazi, na ile ambayo napata kule inanisaidia kwa familia, malipo ya manyumba na mambo mengine. Kwa hiyo sina mawazo haya ya kusema kwamba nafanya hivi kwa ajili ya pesa. Hapana, mnielewa vizuri. Hii naongea kwa sababu kila mtu apate kujua, sio lengo langu. Lengo, ikiwa unafuatilia vizuri haya mafundisho, sina lengo mbaya zaidi sana katika haya mafundisho. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana kwa hilo. Kwa hiyo tunaingia kwenye mada yetu mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo mambo ni mengi. Mada ni hatari ya ponografia katika maisha ya Mkristo, as mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu. Sasa watu wamevamiwa. Janga hili limevamia wakubwa, wadogo, wababa, wamama. Mambo ya ponografia, filamu hizi za ngono, yaani zimevamia ulimwengu huu. Na katika wale wanaojiita kwamba ni Wakristo, wao pia wanafanya hivi. Wanavifanya sio kwamba kwa sababu wao ni waamini na wengine, lakini wanafanya hiki. Je, hayo ndio mapenzi ya Mwenyezi Mungu? Watu wanaingia kwenye choo, watu wanaingia ndani ya nyumba zao, wanajificha, wanafanya mambo ya masturbation. Kweli ni vizuri kwa mtu ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kufanya vitendo kama hivyo? Na ndio maana utakuta Paulo anaongea kwamba anasema kwamba kutaka yeye anataka, lakini ule uwezo yeye hana. Lakini Kristo alitupatia uwezo wa kuvunja nguvu za Ibilisi. Sasa naamini kwamba kaka, dada ambao unanisikiliza kwa siku ya leo, unaweza kuwa mmoja kati ya hawa watu ambao wana haya matatizo, ambao wanavamiwa kwa haya matatizo ya kuangalia filamu za ngono, yaani pornografia, na pamoja na hii hali ya kufanya masturbation. Kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba usijihukumu kwanza wewe mwenyewe. Usianze kujihukumu kwamba labda wewe ni shetani aidha namna gani. Hapana. Kitu cha kwanza hicho nakwambia, usianze kwanza kujihukumu, hapana. Hicho ni kitu cha kwanza. Usijihukumu mapema, hapana. Angalia wakati nachukua yule mtu, wakati napoongea nachukua masturbation pamoja na hizi filamu za ngono, ni vitu ambavyo vinaenda sambamba zaidi kidogo. Wakati unapokuwa unaangalia hizi filamu, wakati unapoangalia filamu kuna hisia fulani ambazo unapata moja kwa moja katika kuangalia. Ya unapata hisia fulani ambazo zinakuja. Na wakati hizo hisia zinapokuja, zinapokuvamia moja kwa moja, unasikia hata mwili unabadilika. Unasikia kuna aina nyingine ya joto ambayo inakuingilia katika maisha yako. Yaani unajiona kama vile uko katika sehemu yako, katika ulimwengu wako kabisa ambao unajificha. Unasikia joto, unasikia hali nyingine ambayo iko tofauti na ile ambayo ulikuwa nayo awali. Na kuna wakati ambapo unasikia kama vile mshale ambao umepigwa kwenye moyo wako tapu, unasikia moto unapanda. Hayo yote ni nini ambayo yanasababisha hayo yote, mpenzi? Tutaenda kuyagundua hayo. Wamoja wanapenda kuacha hayo mambo lakini hawafanikiwi. Hawajui wafanye namna gani. Lakini mnatakiwa kujua kwamba wakati unaposikia hiyo hali, wakati unaposikia hiyo hisia, mpendwa msikilizaji, moto waweza joto, ujue kwamba tayari hapo nyuma ya hicho kitu ambacho unasikia kuna pepo ambayo ipo nyuma. Kwa hiyo cha msingi ni kujua kwanza maana ya ponografia ni kitu gani. Pornografia ni nini? Nini maana ya pornografia? Niliangalia kwenye tafsiri kidogo mkifaransa na mkiswahili nitatafsiri. Mkifaransa wanasema pornographie La pornographie est une représentation des choses obscènes à être communiquée au public. Yaani mkiswahili ni kama vile ponografia ni uwakilishi wa mambo mabaya yanayotakiwa kuwasilishwa kwa umma. Huo ndio mfano aiza tuseme maana ya ponografia, yaani vitu ambavyo si vizuri ambavyo vinaonyeshwa kwa umma, yani kwa watu, watu wanaona, aiza watu wanaangalia. Hiyo ndio ponografia. Na unapoangalia utofauti wa hiyo ponografia, wanasema kwamba ce sont des présentations des choses obscènes. Hiyo obscène synonyme yake, aza synonyme, sijui niseme namna gani mkiswahili, ni kuko utakuta ndani ya satire. Satire ni mapepo ambayo ina aina, ni aina ya nani, ya mbuzi dume. On dit le démon en forme de bouc mkifaransa. Mkifaransa ndio najua zaidi sana. Mkiswahili ni kama vile pepo ambayo ina ya aina ambayo ina umbo la mbuzi dume. Hiyo masatire. Wewe naye, wengine wanasema kwamba usiseme kwamba wale wanaojiita, ndugu zangu wananiambia usi unatumia hivi. Si wenyewe ndio wanajiita kwamba ni wachungaji, na ndio maana mimi nasema hivyo. Yule ambaye anaona kwamba yeye mwenyewe aliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba wewe ni mchungaji, basi sio katika hao ambao tunaongea. Wale wanaojiita kwamba ni wachungaji wenu. Nimesema kwamba kuna wengi hawaongelei hii mada kwa sababu wameshikwa katika mtego wa shetani. Maana wanashikwa katika mtego wa shetani. Lakini wapendwa, hili ni jambo ambalo linaharibu wanadamu katika ulimwengu huu. Unapoenda kwenye watoto wakubwa, wazee, wanani, watu wameharibika kwelikweli katika mambo ya ponografia na masturbation. Hilo sio jambo ambalo ni geni kwa walio wengi. Sasa naweza nikawaambia kwamba nyinyi ambao mnaweza mkapinga na ambao mnaendelea kupinga mafundisho yangu haya ninayoyatoa na sio ya kwangu mimi, na wachungaji wengine ambao hawawezi wakaangalia haya mafundisho pamoja na waumini za wengine, nenda kwenye chumba chako, jifungie vizuri, sikiliza haya mafundisho, yatakusaidia pia wewe na wale watu ambao unasema kwamba unaongoza. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 119 mstari wa 37 inasema hivi: unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, uniuishe katika njia yako. Wapendwa, tunaposoma Zaburi hii ya 119 37 inasema kwamba unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, vitu ambavyo si muhimu, vitu ambavyo ni vya aibu. Wewe Mwenyezi Mungu uniepushe, aidha unifanye nini? Unigeuze. Kwa hiyo ufunuo ni kupenda kuonyesha kwamba ni Mwenyezi Mungu anayekupa wewe ndugu yangu nguvu ili kwamba usiangalie hayo mambo unayoangalia ambayo ni ya ponografia, filamu za ngono. Ni Mungu mwenyewe kwanza ndiye anayeweza kukubadilisha ili kwamba usiende kuangalia hayo mambo. Na hilo ndio kosa kwanza la kwanza, nyinyi ndugu zangu mnaanza kwanza kujiweka nyinyi wenyewe, labda mnapenda kujibadilisha, msifanye hivyo. Hapana, ni Mwenyezi Mungu anayefanya hivyo, lakini kuna jambo ambalo unatakiwa kulitenda ili kwamba Mwenyezi Mungu apate kutimiza kama jinsi unavyoomba. Maana ni maombi, Mwenyezi Mungu anajua kile unachokipenda, lakini anapenda wewe uongee kidogo, yeye atafanya. Sijui kama inaeleweka. Sasa naamini kwamba wengi wanazo laptop, wanatumia simu, wengine labda ni ma TV na vingine. Unapoangalia filamu za ngono, sio tu kwenye TV, sio tu kwenye laptop, kwenye simu, hata kwenye TV pia, kwenye filamu zile ambao wanaita seri na vingine, seri realite, mambo kama hayo. Wengi wanaangalia, kuna mambo mengine, picha zingine ambayo unaangalia tu filamu tu kawaida, lakini kuna mambo ambayo ni aibu. Na unapochunguza katika kipindi cha awali, ndugu yangu ambaye unasikiliza vizuri, wakati ulipokuwa ukiangalia labda kwa mfano huko kwenye TV unaangalia filamu fulani tu, lakini utakuja kuona kwamba katika hizo filamu kuna jambo ambalo ni la aibu, ambao wanaonyesha mambo ya ponografia humo ndani. Mbele kama jinsi ulivyokuwa mbele, ulikuwa unafanya nini? Unabadilisha channel nyingine, aizo una stop, aizo unaacha kabisa. Lakini nafika wakati ambapo sasa kuliko kufanya hivyo unaendelea kuangalia tu, na ujiulize sasa ni kitu gani ambacho kimeendelea, ni kitu gani ambacho kinabadilika zaidi sana.
Kwa nini mbele ulikuwa ukiacha kuangalia na wakati huu unaona kwamba ni wengine wanaangalia wanasema wanafanya angalia hao, angalia wanaharibika kweli, angalia. Hivi ndio kisa watu ambao wanakuja kutuonyesha kabisa watoto wapo na wengine, angalia muone, angalia muone. Na unaangalia eh? Yo, yeah. Hii dunia kweli imeisha kweli. Watu wanaanza kufanya. Sasa kwa nini unaendelea kuangalia? Ni muda wako wa kuchukua zima ikiwa yanakusumbua. Lakini wakati unapoendelea kucheka na kufurahi, ina maana kwamba na wewe pia unasapoti hayo mambo. Lakini Mwenyezi Mungu anakuambia kwamba, mpendwa msikilizaji, ikiwa ni wewe unapenda kuacha, hauwezi ukaacha wewe mwenyewe kwa nguvu zako, maana hauna nguvu za kuepukana na hilo. Lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe anayefanya nini? Anayehakikisha kwamba wewe unatokana na hayo matatizo. Sasa kitu ambacho mnajua nyote ambao mnaangalia hizi filamu za ngono, mnajua mambo gani ambayo yanawatokea zaidi sana. Kuna mambo fulani ambayo yanawatokea. Kuna watu ambao walianza vizuri katika Bwana, walianza vizuri sana, lakini kufika njiani wakaanguka. Lakini kwa mujibu wao wenyewe wanafikiri labda wangali tu njiani, lakini kumbe kitambo wameshaanguka, hawako tena katika njia ile yake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho kinasumbua. Na ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 inasema hivi: lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Mpendwa msikilizaji, Mwenyezi Mungu anapenda kukuambia kwamba mbele wewe ulikuwa na uoga. Wakati unapoangalia kitu aidha unachokiona moja kwa moja, hapana hakifai, unakata, unaacha hata kuangalia, kwa sababu ulikuwa na upendo wake Mwenyezi Mungu. Lakini wakati huu ule upendo ambao ulikuwa nao wake Mwenyezi Mungu umepungua, umebadilika, haupo tena kama jinsi ulivyokuwa. Mpendwa msikilizaji, umeshaanza kuacha mambo ya piti tu, unaona ni kawaida, kwa sababu ule upendo uliokuwa nao awali haupo tena. Na huu upendo unaweza ukatolewa, unaweza unatoweka kwa sababu ya mambo unayoiangalia, mambo unayoyafanya wewe mwenyewe. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, mpendwa msikilizaji. Na kuna watu ambao labda walikuwa, naweza kuchukua hata mfano wa mtu ambaye anaiba. Wakati anapoiba kitu, roho inamsukuma, nenda ukaiba, nenda ukaiba, nenda ukaiba, nenda ukaiba. Anaenda kuiba. Lakini baada ya kuiba anaanza kujiuliza, kwa nini nimeiba? Anaanza lia, anajisikia vibaya kwa sababu inamuumiza. Ingawa alifanya vile, lakini roho inauma. Ingawa napenda kuangalia hizi filamu, lakini roho haipo. Roho yangu inauma. Sasa utajiuliza, sasa kwa nini ikiwa roho yako inauma, sasa kwa nini unaangalia? Kupenda anapenda, lakini hiyo nguvu ya kuachana na hivyo hapati. Lakini kwa nini haupati hiyo nguvu wakati Kristo alisema kwamba anawapatia nguvu za kukanyaga nge? Kwa nini hizo nguvu hatuzitumii? Na ni kitu gani ambacho kinatukamata zaidi sana? Umeacha upendo wako wa kwanza. Unapoangalia wakati huu hizi filamu za ngono, hauna tena aibu wakati unapoziangalia. Na wewe unajiita kwamba wewe ni Mkristo. Wewe unajiita kwamba wewe unamwamini Mwenyezi Mungu. Na wewe uko mbele, unasimama mbele ya watu unawafundisha kwamba wewe unafundisha neno la Mungu, wakati huku unafanya mambo mengine ambayo ni aibu. Wengine watasema kwamba sisi tunafanya hivi kwa sababu ya msongo wa maisha, kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya familia zetu, aidha sijui mke wangu, aidha mume wangu hana muda tena na mimi. Hayo yote tutaenda kufika. Ndio maana kitabu cha Ayubu sura yake ya 31 mstari wa kwanza inasema, nimejifunga rasmi mimi mwenyewe, macho yangu yasitazame msichana kwa tamaa. Wakati Ayubu anaposema kwamba mimi nimejifunga rasmi mimi mwenyewe, macho yangu yasitazame msichana kwa tamaa, Ayubu hawezi kujifunga yeye mwenyewe. Kweli kweli alipenda hivyo, la katika kupenda kwake na alipoomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anatuma malaika wake ili atusaidie. Maana kwa akili zetu sisi wenyewe, kwa mapenzi yetu sisi wenyewe hatuwezi. Hatuwezi hata kidogo.
Tusiangalie mambo ambayo yasiyofaa, hatuwezi. Kwa hiyo malaika, wakati ambapo tunapoomba Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba Mwenyezi Mungu, sisi haya mambo hatuwezi, tunaomba mwongozo wako, Mwenyezi Mungu anaangalia roho zetu, naye pia anatupatia malaika ili atusaidie, atulinde katika hayo mambo. Wakati tunapopata mawazo ya kufanya kitu fulani, achana, sio muhimu, unaacha. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaenda kuonyesha kidogo kidogo, ili upate kujua ni namna gani unaweza kujiepusha sasa na haya mambo. Na kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 16 mstari wa 7 inasema hivi: lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake. Mimi nimemkataa, kwani siangalii mambo kama wanavyoangalia binadamu wenye kufa. Binadamu huangalia uzuri wa nje, lakini mimi naangalia moyoni. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni yeye anayesababisha, kwa sababu sisi kuangalia kwetu sisi tunaangalia kama vile wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu yeye gisi atakavyopenda wewe uangalie itakuwa tofauti na wewe gisi unavyoangalia. Na ni yeye ndiye hawezaye kutuambia kwamba usiangalie hiki na hiki ukiangalie. Kwa hiyo bila Mwenyezi Mungu hatuwezi. Kwa nguvu zetu sisi wenyewe hatuwezi. Iti nasema kwa sababu ya nini? Kwa sababu wakati unapotatizwa, wakati unapoingia katika matatizo ya kuangalia hizo filamu, aweza kufanya hivyo unavyofanya, hauwezi ukatokana na hayo matatizo kwako wewe binafsi. Hapana, hadi Mwenyezi Mungu awepo ili akusaidie. Na kitabu cha Mithali 6:25 nasema, usimtamani mwanamke huyo kwa uzuri wake, wala usikubali kunaswa kwa kope za macho yake. Kope ndio hizi, kope za macho yake. Tunajua kwamba kuna wanawake wengi ambao nao pia wanajitahidi kwelikweli kuwavuta wanaume, na sio wanawake tu, pia hata wanaume pia wako pale kwa ajili ya kukokota wanawake. Kuna wanawake ambao wanavalia mavazi mbalimbali yanayosababisha kwamba wavute wanaume, na wanaume wanapoangalia tayari wamekufa. Hapo wanasema kwamba usitamani mwanamke huyo kwa uzuri wake, wala usikubali kunaswa kwa kope za macho yake. Wapendwa, yote niliyoanza kuyaongea ulikuwa ni utangulizi. Sasa tuingie ndani ya ujumbe wenyewe. Kama nilivyosema, mafundisho ni magumu, maana ni ya kiroho zaidi. Naamini kwamba nitakayoyaongea kwa siku ya leo yatawashangaza walio wengi. Kaka mtashangazwa, dada mtashangazwa. Hapa kitabu cha Methali ambaye ni Sulemani anasema usikubali kunaswa kwa kope za macho yake huyo mwanamke. Usikubali kunaswa kwa kope zake huyo mwanamke. Kope ambazo tunaona za mwanamke ni mfano wa nini? Ni mfano wa dirisha. Kope za mwanamke ni mfano wa mlango. Mlango wa kufanya nini? Dirisha ya nini? Twende polepole. Hizi kope hizi za mwanamke ambaye ni wa aina hii, ambaye amejipamba kwa ajili ya kukokota, yeye hizo kope zake ni mfano wa dirisha, ni mfano wa mlango. Sasa wakati unapoangalia mlango na unapoangalia dirisha, kile kilicho nyuma ya dirisha, kile kilicho nyuma ya mlango ndicho kile ambacho roho yako itakiona. Wakati unapoangalia mwanamke ndani ya macho, hivi unapoangalia mwanamke, aidha mwanamke angalie mwanaume ndani ya macho, kwa wale ambao wako katika ile hali ya kupenda kumnasa mwanaume aidha mwanamke, macho yanaongea. Kuna mazungumzo yaliyomo. Kuna wengine hawana haja kuongea na kupenda na kufanya hivi napenda hivi, lakini anapoangalia kwa macho tu, unapoangalia ndani ya macho unaona kuna msemo, kuna maneno ambayo anamaanisha kwako. Wengine ni kucheka tu, wengine ni kufanya tu hivi kidogo, basi mazungumzo yamepita.
Sijui kama inaeleweka. Kwa sababu wakati unapoangalia katika kope hizo ni kama vile ni dirisha, na hilo dirisha ni kama vile ni TV, ni kama vile hiyo laptop yako ambayo uko nayo, ni kama vile hiyo smartphone ambayo uko nayo. Na kile ambacho unapoangalia ndani ya macho ya huyo mwanamke ni ujumbe. Ni ujumbe ambao unapata, na huu ujumbe ndio utakaosababisha wewe unafanya kile ambacho unachokiona nyuma ya hizi kope. Sijui kama inaeleweka. Sasa usikubali kunaswa kwa kope za macho yake. Kwa nini, mpendwa msikilizaji? Kwa sababu kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 9 mstari wa 30 inasema hivi: Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli alikuwa amekwisha pata habari za mambo yaliyotokea. Alijipaka rangi machoni na kupanga nywele zake, ndipo akaenda dirishani na kuangalia chini. Wapendwa, wakati mwanamke, nachukua kwanza mwanamke lakini ni mwanaume pia, wakati mwanamke aza mwanaume anapojipodoa, mpendwa zaidi sana wanawake wanapojipodoa, kuna wale ambao wanajua kwa nini wanajipodoa. Kwa sababu kuna wanawake ingawa hajajipodoa, yeye ajioni kwamba ni mzuri. Hicho ni kitu cha kwanza. Na anapojiona kwamba yeye si mzuri, watu hawatamwangalia, wanaume hawatamwangalia, maana yeye mwenyewe anajiona kwamba si mzuri. Lakini wakati anapojipodoa, anajiamini, anasema kwamba mimi hapa ni mzuri, kwa hiyo wanaume wataniangalia. Ni mfano wa nini? Wakati mwanamke hajajipodoa, anapojiona kwamba yeye si mzuri, wanaume hawatamwangalia, ni kama vile ni TV ambayo imezimishwa, imezimwa. Ni kama vile ni kompyuta yako ambayo umezima. Ni kama vile ni simu yako ambayo umezima. Wakati anapojipodoa sasa, anaamini kwamba wanaume watamwangalia, maana yake ni kama vile TV ambayo imewashwa ili watu wapate kuangalia. Sijui kama inaeleweka. Ni mambo ya kiroho wapendwa wasikilizaji, lakini ndivyo ilivyo. Kwa hiyo Yezebeli yeye alijua kwamba Yehu atakuja, na ikiwa yeye atakuja, inatakiwa mimi mwenyewe nijitayarishe vizuri, nijipodoe kweli kweli na nijiweke kwenye dirisha. Maana dirisha lile ambapo Yezebeli alipokuwa ni kama vile ni TV. Wakati yeye anapoangalia, anapopiga macho juu, anamuona katika dirisha. Na dirisha ni mfano wa TV, ni mfano wa telefoni zetu ambazo tuko nazo, ni mfano wa kompyuta ambazo tuko nazo. Na kile ambacho unakiona ndani ya dirisha hilo ndio kitu ambacho kitakunasa moja kwa moja. Kwa hiyo Yezebeli alijua kwamba ninapojiweka hapa, Yehu atapiga macho huku, na atakapopiga macho kutakuwa elimu, kutakuwa mazungumzo ambayo atayapata kupitia urembo ambao yeye mwenyewe Yezebeli anaona kwamba anao. Kwa hiyo kupitia macho alijua kwamba atamnasa Yehu. Nafikiri hilo linaeleweka. Sasa wapendwa, Yezebeli alijipanga kwenye dirisha, na sote tunajua kwamba Yezebeli alikuwa na pepo ya bahari, ndiyo iliyokuwa ilikuwa inamshika. Pepo ya bahari ilikuwa ndani mwake. Sasa unafikiri wakati anapojipodoa na wakati anapojiweka kwenye dirisha, ni kitu gani ambacho kimo ambacho wewe ukiangalia utakiona? Si ni pepo ya bahari ndiyo iliyo pale? Na ndivyo ilivyo hata kwa hao wanawake. Aidha hizi filamu za ngono mnazoziangalia, wapendwa wasikilizaji, mjue kwamba wale wanawake walio ndani wanaofanya mambo kama hayo, wanaume pia kuna pepo ambazo zimo ndani yao ili wafanye mambo kama hayo. Na wakati unapoangalia unafurahia, inakufurahisha kweli kuangalia, ina maana kwamba unakubali yale mambo wanayoyafanya kwamba ni vizuri, ni muhimu, unajisikia furaha, unaridhika kwa hayo mambo. Lakini ufikirie kwamba yale unayoyaona katika hiyo screen ambayo unaona kwamba ni mambo nyuma ya huyo mtu kuna pepo ambayo inamtuma. Na wakati unapoangalia hizo filamu unajisikia huko katika hali nyingine ambayo iko tofauti. Moto wa mwili unabadilika, akili inaanza kukokotwa, hauko tena vizuri, unajisikia sijui ujifiche, aidha uende wapi, sijui uangalie sehemu ambapo upo.
Unajiona huko katika ulimwengu mwingine ambao uko tofauti na ule ambao ulikuwa kabla hujaanza kuangalia, aidha kabla hujafanya mambo kama hayo ya masturbation. Sijui kama tunaendelea vizuri. Na ndio maana Kristo kwanza yeye mwenyewe akaongea katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 5 mstari wa 28 kwamba lakini mimi, wakati Kristo anaposema lakini mimi, ina maana kwamba kuna watu wengine ambao waliongea, hasa kuna mtu ambaye aliongea. Kristo akasema lakini mimi nawaambieni, atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye moyoni mwake. Kristo anaposema hivi, wapendwa wasikilizaji, unajua labda watu watasema watakuwa na mawazo mengine tofauti. Kuangalia mwanamke aidha mwanaume sio kosa. Kristo anaonyesha hapa tofauti na gisi watu wanaweza wakafikiria. Unapoangalia mwanamke, ingawa labda anapendeza, amevaa vizuri na vingine, sio kosa. Aidha mwanamke anapoangalia mwanaume ambaye anaona kwamba anapendeza, iko sawa tu, anaangalia, haijakuwa kosa. Lakini Kristo anasema unapomwangalia mwanamke kwa ajili ya kufanya nini? Lakini mimi nawaambia atakayemtazama mwanamke kwa kumtamani. Unapomwangalia mwanamke kwa kumtamani, tayari umeshafanya nini? Umekwisha zini naye moyoni mwake. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kuna watu ambao wanaozini na wanawake bila wao kujua kwamba wanazini. Maana kuzini, wengine wanafikiri kwamba kuwe ule uhusiano wa miili miwili, lakini Kristo anakuambia unaanza kuyafanya kwanza akilini mwako, tayari umeshaharibu hapo hivyo tayari. Hata kama umekuwa umeolewa au umeoa, tayari umeshamdanganya mume wako, umeshamdanganya mke wako tayari. Maana mambo yanaanza kwanza kupitia kiroho yako kwanza, rohoni yanaingia kwanza kiroho. Unaanza kuangalia, wow, huyu naweza nikampata. Unaanza kufikiria mawazo kama hayo, unaanza kuangalia tayari, unaanza kufanya mambo ambayo unafikiria kwamba kufanya, tayari umeharibu kila kitu. Unaanza kufanya hivyo tayari pamoja na yeye. Kwa hiyo uangalie sasa, wapendwa wasikilizaji, muangalie ni namna gani sisi wanadamu ambao tunaishi humu tunavyosalitiana zaidi sana katika ndoa zetu. Ikiwa Kristo anasema kwamba unapoangalia mwanamke kwa kumtamani tayari umeshazini naye, na ni dhambi tayari moja kwa moja ambayo unatakiwa kwenda kuomba msamaha. Maana wengine wanafikiri labda naweza nikacheka, naweza nikafurahi, naweza kutamani wengine. Wengine wanaenda kuota hata ndoto, wanamuona na wanafanya tendo la ndoa, aidha tendo katika, wengine wanajisikia vibaya, wengine wanafurahi. Tutafika huko. Kwa hiyo Yezebeli alijua kwamba hata mimi nijipodoe vizuri, nijiweke hapa dirishani hapa, ule Yehu akipiga macho huu tayari atanitamani tu, na anapotamani tayari pepo litamfuata. Kwa sababu wakati unapoangalia mwanamke kwa kumtamani, mpendwa msikilizaji, hayaishie hapo. Ni mafundisho ambayo umepata moja kwa moja yataingia, kwa sababu wengine unajisikia kama vile unapigwa mshale kwenye hapa tit, unasikia mwili unaingia joto kio, anaenda. Lakini usifikiri kwamba ameenda tayari, ule mkuki umeingia ndani, mayai yamebaki. Muda sasa wa hayo mayai sasa kupasuka, ndio mambo utakayoyaona baadaye, kule ambapo mwili wako utakutuma uende, aidha kile ambacho kitatokea usiku. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, tuwe makini. Sasa wakati unapoangalia wanawake aidha wanaume, kuna aina ya kuangalia, mpendwa msikilizaji, mwanaume ambaye aidha wanawake ambao wanapendana, aidha mwanamke anayependa mwanaume, aidha mwanaume anayependa mwanamke, anapoangalia tu, hata mwanamke ambaye ye mwenyewe hajui namna gani, anapoangalia mwanaume tu anakutana macho kwa macho, atajua kwamba huyu mwanaume ananipenda. Hata mwanamke anapoangalia mwanaume ambaye anampenda, wanaume ambao wanajua wanaweza wakaona, huyu dada ananipenda huyu. Kwa kuangalia tu, hakuna namna ya kuongea, dada aidha anakuja aidha kaka nakupenda. Kwa yani kuangalia tu inaonyesha moja kwa moja kwamba hapa. Na hivi ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji, ikiwa watu wanawake wanapenda kunasa, aidha wanaume wanapenda kunasa watu, wanafanya hivyo. Alafu wanaangalia, na uliko wewe hapo tayari umebadilika, umekufa, umeoza.
Hizo ni njia ambazo zinasababisha watu wanaingia kwenye hizo hatua za kwenda kuangalia mambo ya maponografia na kwenda kufanya mambo ya masturbation. Wapendwa, mambo yanakuja. Kuna jambo ambalo napenda Mwenyezi Mungu anapenda kuambia ni kwamba kutenda aweza kuangalia filamu za ngono, aweza pornografia ni vibaya, tena vibaya mno, ni kufuru mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Utakuta kuna ndoa mbili, mme na mke ambao wamesema kwamba wameoana, sijui kikanisa za namna gani, wameoana, wamekuwa ndani ya nyumba. Hili nalo liongea ni kweli na linatokea katika baadhi hata ya ndugu zangu ambao wanajiita ni Wakristo. Wao wamesema kwamba wameoana kikanisa, wanajulikana, lakini wao ambao wamependana wanawasha TV, aidha wanawasha kompyuta, laptop, aidha simu zao, wao wawili wanaanza kuangalia filamu za ngono, ponografia, wanaweka pale, alafu wao sasa wanaingia kwenye tendo lao wao wenyewe. Yaani kwa yale wanaoyaona kule yanawasaidia kuwapatia ile hamu ya kufanya tendo kwao wao, kwa sababu wanaoana wao wawili wanafikiri kwamba wanapoangalia watu wawili sio kosa, lakini ni kosa, ni abomination. Hata kama umeoana, hamuna haja ya kuangalia mambo kama haya. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa wewe ni mwanaume, unapoangalia kule, unaangalia moja kwa moja, kuna kitu ambacho wewe mwenyewe utakiona. Utaona yule mwanaume na kuna mwanamke ambaye yuko mule. Sasa wewe mke ambaye umeolewa na wewe bwana ambaye ni mme wa huyo mwanamke ambaye mko pamoja, hiyo nafasi tayari moja kwa moja wewe mwanamke utaangalia yule mwanaume mule, na wewe mwanaume utamwangalia yule mwanamke. Sasa tayari moja kwa moja msifikiri kwamba yale yanayotendeka yanatendeka katika ile nafasi ambayo nyinyi mupo. Hapana, lakini mnayoyafanya ni yale ambayo mnaona pale na ndio mnayoyakopi. Wewe unajisikia kuwa na yule mwanamke ambaye yuko mule, ambaye unaona yale ambayo yanayoyafanya, wewe unafurahia. Na mwanamke wako ambaye ni mke wako pia anaangalia yule mwanaume ambaye anayefanya kile kitendo na yule mwanamke kwenye ile filamu ambayo wanaitoa. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo moja kwa moja hapo ni uasherati. Huo ni uasherati ambao unafanyika. Ni dhambi, ni dhambi. Kwa wale ambao wanafanya sijui nani masturbation, baadhi wanasema kwamba mimi nafanya hivyo kwa sababu mke wangu yeye ni mgonjwa, mke wangu yeye sijui anitoshelezi, aidha mke wangu mimi, yani yeye ninapomwambia yeye anajisikia kwamba yeye anaumwa tu, yeye hana muda, na mimi naona kwamba nafanya mimi mwenyewe, dhambi iko wapi? Ni mimi mwenyewe najigusa na vingine nafanya hivyo, mimi sioni tatizo, kwa sababu sipendi kwenda kwa wanawake wengine, sipendi kwenda kwa wanawake wengine kule, alafu hiyo ni kosa. Kwa hiyo mimi naingia mimi mwenyewe nafanya mambo yangu mimi mwenyewe namaliza. Dhambi iko wapi? Ni dhambi, ni abomination, ni vibaya, na inaweza ikakupeleka pabaya, unaweza ukaenda sehemu ambayo si nzuri. Siwezi kuhukumu kwa sababu ni Mungu anayejua mioyo ya watu, lakini ni dhambi, ni dhambi, tena ni dhambi. Hauruhusiwi kufanya hivyo, mpendwa msikilizaji, sio vizuri, kwa sababu unajua ni kitu gani ambacho kinatokea wakati unapoangalia mambo kama haya, aidha unapofanya mambo kama kitendo kama hicho, ujue kwamba karibu na wewe, aidha pembeni kuona mapepo hivi tele. Kwa wale ambao wanaofanya hivyo, pornografia kuangalia, na kwa wale ambao wanaofanya hiyo masturbation, pepo ziko za kutosha, ziko pembeni, zina njo ile joto ambayo unasikia ile, unasikia joto ile, sio joto ya bure. Humo ndimo mumo. Wakati unaposikia hiyo joto inakuja, unajua kwamba hizo nani pepo ambazo ulikuwa ukiangalia kwenye TV, aidha kwenye simu, aidha kwenye kompyuta, aidha kwenye laptop, yani azimu zinakuja sasa kukuingia moja kwa moja, ndio hicho Joto ambao unajisikia unabadilika, umeshakuwa kwenye hali nyingine, haujisikii tena vizuri. Yaani unabebwa kabisa kwenye dunia nyingine, unajifikiri labda hata Mungu hayupo, sijui Mungu ananiona hivi namna gani. Wengine wanafunga, wanazimisha taa, wanajikunja kwenye shuka na vingine. Haya yote yanatokea, lakini watu wanayafanya sio vizuri. Methali ya 15 mstari wa 30 nasema, yale yanayofurahisha macho hufurahisha moyo, habari njema huinenepesha mifupa. Traduction Louis Segond, ce qui plaît aux yeux réjouit le cœur. Yale yanayofurahisha moyo, yanayofurahisha macho yanafurahisha moyo pia. Na unapoangalia macho ni mfano wa mwili, na unapoangalia roho ikiwa inafurahishwa ni nafsi yako, kwa huu mfano ambao uko hapo. Na kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 6 mstari wa 5 nasema, hebu tazama kando tafadhali, ukinitazama nahangaika. Yaani unaposoma hapa ni kwamba ni mwanamke ambaye anayeangalia za mwanaume anayeangalia mwanamke. Sasa nasema usiniangalie macho yako wewe bwana, yananisumbua. Yanasumbua kwa sababu kuna kuangalia nyingine ambayo iko tofauti. Kuna aina nyingine ya kuangalia, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayeshindwa kuacha kuangalia hizo filamu za ngono, za ponografia, wewe ambaye unayeshindwa kuacha kufanya mambo unayofanya masturbation, napenda usikilize hiki kwa makini, ni kwa ajili yako. Najua kwamba kuna watu wengi kama wewe. Mwanzo ulikuwa ukiangalia, na baada ya kuangalia kama jinsi nilivyosema, unajihisi vibaya zaidi, roho inauma, unajiuliza kwa nini nafanya hivi? Mungu nafanya hivi lakini sipendi, kwa nini? Lakini kadiri unavyoendelea kuangalia kila wakati, kuangalia kila wakati, hata ile huruma uliyokuwa nayo ya kusema kwamba kwa nini nafanya hivi inaenda inatoweka. Maana yake ni kwamba mwanga ambao Mwenyezi Mungu alikuwa amekupatia unaenda unafifia, na itafika wakati ambapo mwanga wote unaisha, na hapo ndipo na wewe utakuwa unafurahia sasa kile kitu ambacho ulikuwa ukikataa na unakiona kwamba kilikuwa kinakuumiza kila wakati. Unaona kama ni kawaida sasa. Unafanya hivyo, unafurahia, ujue kwamba unafanya hivyo kwa sababu ule mwanga wa Mwenyezi Mungu uliziwaka haupo tena, umeshabadilika. Na ndio maana Mwenyezi Mungu amesema kwenye kitabu cha Ufunuo kwamba ulikuwa upendo wako wa kwanza ule uliokuwa nao umeshatoweka, umebadilika. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema. Wewe ndugu yangu kumrazi, unayefanya hivyo mambo ya masturbation, kupiga punyeto, unashindwa kuacha na unalia kila wakati, unamwomba Mwenyezi Mungu akuokoe na hayo mambo. Wakati leo unafanya kitendo kama hicho, unaingia ndani mwako, sijui ni chumba, wengine wanasubiri wake zao watoke, aza wengine wanasubiri waume zao watoke, anaanza kuangalia hiyo, anaanza kujimasturbate, anafanya hivyo. Na baada ya kufanya kitu kama hicho, anajisikia roho inauma, anajisikia aibu, anaanza kulia, oh Baba nisamehe, Baba nisamehe. Wengine baada ya wiki mbili tena tatu ameomba msamaha tena anaingia. Unapenda kuacha lakini hauwezi. Na kweli hauwezi kwa akili zako wewe mwenyewe, kwa mapenzi yako, lakini mlilie Baba. Ni Mungu anayejua. Ni Mungu anayeweza kukubadilisha, kukutoa katika hiyo hali ili upate kuingia katika hali ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anayoipenda. Namna gani? Tuko kwenye mafundisho. Unajua, wakati unapofanya mambo kama hayo, usiwe na sababu zaidi sana. Usisemeseme sababu kwamba nafanya hivi kwa sababu ya mke wangu, au msongo wa maisha, au sijui mke wangu aniridhishi, au mume wangu aniridhishi. Hapana. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu hiyo ni pepo ambayo inaweza sema, fanya hivyo tu kwa sababu ya sio kosa, kwa utafanya namna gani? Au tembee na wanawake, Uko wewe mwenyewe, tatizo iko wapi? Haiwezi kuwa dhambi. Sasa itakuwa dhambi ya namna gani? Hapana. Hivyo ndivyo hiyo pepo ambayo inakusukuma hivyo, ndivyo hiyo ile ingine pepo ambayo inasukuma wale wengine ambao wanakunywa hata wanaovuta hata sigareti. Vuta, itakupatia nguvu. Wengine ambao wanavuta bangi wanaambiwa kwamba itakupatia nguvu, itakupatia akili, utakuwa na wazo, itakupotezea mawazo. Anavuta anavuta kweli kweli. Sasa wengine muda huo kabisa, sijui kama ni pombe, kunywa pombe, kunywa kabisa, wakati unaona ni mawazo inaenda. Mawazo inaenda, mawazo haiendi kama unakunywa pombe. Ni ile wakati tu pombe ikimalizika uko pale pale, na tena umeharibu tena akili zako. Ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kama jinsi nilivyokuambia kwamba wakati unapoangalia mambo kama hayo, mpendwa msikilizaji, kuna uwepo wa mapepo ambayo yako nyuma ya hivyo vitu. Na hilo ndio tatizo ambalo lipo. Tatizo ni kwamba unapoangalia ndoa katika ulimwengu huu, katika hizi siku, zinaanza kuharibika na zinaharibika zaidi sana kutokana na haya mambo. Kwa nini ni vibaya zaidi sana kuangalia hizo filamu? Na kwa nini ni vibaya kufanya hivyo? Hizi kufanya masturbation. Kwa nini? Tunaenda kwanza kwa watu ambao wanaangalia filamu. Wakati unapoangalia filamu za ngono ambaye ni mwanaume mwanamke wanafanya kitendo hicho kwenye TV, unaangalia. Wewe tayari kama vile mwanaume kwa mfano unapata picha kusema kwamba yule mwanamke yule kisi anavyotingizika, ndivyo ninavyopenda mke wangu na yeye vile vile afanye. Wengine wanasema mke wangu sijui yeye ni kama vile saki ya mahindi, hatingiziki. Hey, angekuwa kama yule yule yule. Utakuta fujo zinaingia, fujo inaingia nyumbani. Mwanaume anakuja ameshaangalia hivyo, wow, anapenda mke wake na yeye pia afanye kama gisi yeye anavyopenda. Mwanamke anaposema mimi siwezi hivyo, nenda kule wewe mwanamke gani? Mbona wengine wanaweza? Wengine wanaweza ni wapi? Wale ambao wanaangalia kwenye TV, hata kwenye hiyo filamu. Na kwa wale ambao wanafanya nini? Wanafanya masturbation. Anafanya hivyo. Inapokuwa jioni kwa mfano, anaweza muda mwingine mke wake anapenda sasa kwamba wawe pamoja. Hao anachoka. Anajisikia niko mchovu, mchovu, siwezi vyote. Kwa sababu tayari hana hamu tena, kwa sababu ameshafanya mambo kama hayo tayari. Hana hamu. Kwa hiyo kwa wale watu ambao wanaofanya mambo kama hayo, unaangalia hizo filamu na mambo mengine, mpendwa zaidi ujue kwamba ile thamani ya mwanamke kwa wewe ambaye ni mwanaume unayefanya hivi, thamani ya mwanamke kumkamata katika thamani yake haitakuwa. Vivyo hivyo hata wanaume. Kwa wale wanawake ambao wanaangalia hivyo, kuwachukulia wanaume zao kama vile kwa ile thamani ambao wanawatakiwa kuchukuliwa, hakuna. Na ndio maana utakuta kipindi hicho wanaume wanachukua wanawake wanawachukulia kama vile kama vyombo, wanawatumikisha kama vyombo. Wanaume ambao wanaoangalia hizi filamu mnachukua, hakuna tena thamani, hamthamanishi tena mwanamke. Mnamtumikisha, mnamuona kama vile ni chombo. Hey, geuka huku. Hey, weka mguu kule. Hey, vingine. Anapokosa kufanya hivyo, matatizo. Mnaanza kupika mafimbo na vingine kusema huyo mwanamke gani ambaye ajui hivi. Wengine bibi na bwana mnaangalia tu, muangalie sijui wanasema maposition, tuangalie hii ndio tutakuwa tunafanya hivi na vingine. Wakati Adamu na Hawa walipoanza matendo, nani aliyewafundisha kwamba mfanye hivi, mfanye hivi? Na hayo yanaleta matatizo katika ndoa za kutosha. Kile ambacho unaenda kuona kule, unapenda mume wako aweza mke wako naye pia akifanye. Na asipokifanya vurugu zinaingia, na hapo tayari mnaanza kufanya nini? Kwa tayari wewe wakati unapoangalia hayo unaanza kujiepusha, yani unaanza kuenda mbali na Mwenyezi Mungu. Tena wakati unapoleta mambo kama hayo ndani ya ndoa yako, na mke akikataa, anaweza sema kwa mimi siwezi, sasa anajisikia aibu kwa mambo kama hayo kwa mfano, tena mnaendelea kujiepusha, yani kujitia mbali kabisa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu tayari pepo imeshaingia. Pepo imeshaingia, hapo ni vigumu kutengeneza. Sijui kama inaeleweka. Lakini jambo ambalo naweza nikakwambia ni kwamba kwa wale ambao wanasema kwamba oh, labda kufanya masturbation kwamba ni si dhambi na vingine, hapana. Acha nikwambie wakati gani ambapo masturbation kufanya sio dhambi. Wakati mke wako akipenda kukufanyia hivyo, hakuna shida.
Ni mke wako.